Okay, so karibuni, karibuni sana Super Champions, karibuni kwenye session yetu ya leo ambayo tutakuwa tuna cover ama tunaongelea presentation skills, namna ya kufanya presentation, na hapo tunaongelea presentations kubwa, kwa maana zile ambazo utasimama mbele za watu and then unaongea, vitu gani vya kuzingatia, skills gani ambazo ukiwa nazo zitakusaidia uweze kufanya presentations vizuri zaidi, uweze kucapture audience vizuri. Na unajua presentation skills ni mojawapo ya skill muhimu sana. Yaani kama hauna skills za kufanya presentation, maana yake kiwango chako cha biashara, kuna level fulani ya biashara ambayo huwezi ukaifikia mpaka uwe una uwezo wa kufanya presentation. Kwa hiyo kujua namna ya kufanya presentation ni muhimu sana, na kama wewe unatamani kufika mbali kwenye biashara, then haina mjadala, lazima ujue namna ya kufanya presentation. As long as unatamani kufika mbali kwenye biashara, hauwezi ukaikimbia hiyo skill ya kufanya presentation. Mwanzo ukiwa mgeni, labda hauhitaji sana. Ukishaanza kugrow kwenye biashara, utaanza kuwa na team, team yako itaanza kuandaa watu na utahitajika wewe kwenda kuisaidia timu yako. Utahitajika kwenda kukaa na timu yako, labda uko Dar, utabidi uende Mwanza ukae na timu yako ufanye nao presentations. Kwa unahitaji hiyo presentation skills. Na ukiangalia kwenye lile duara letu la kujenga timu, kuna ile item pale ya kufanya presentation. Juu pale waga tunaanza na kuandaa contact list, and then tutakuja kuwa contact wale watu, alafu kuwafanyia one to one. Jumatano iliyopita najua tuliongea sana na tulifanya workshop ya one to one which was amazing, na Jumatano hii tutaendelea tena. And then baada ya one to one kinachofuata ni presentation, na kuna vitu vya msingi vya kuzingatia ukiwa unafanya presentation ambavyo vitakusaidia uweze kupata matokeo mazuri. Na tip moja nikupe kwanza, mwanzo kabisa, ukitaka kuwa mtaalamu wa kufanya presentation, yani ukitaka kuzimaster presentation, bahati mbaya sana training kama hii haiwezi kukufanya uwe master wa presentation. Ukakaa na watu ambao ni mamaster wa presentation haitakufanya wewe uwe master wa presentation. Ukachukua kitabu cha public speaking ukasoma ukasoma ukasoma, bado hautakuwa master wa kufanya presentation. Njia pekee ya kuweza kuwa vizuri kwenye kufanya presentation ni moja tu, kuzifanya. Na kuna msemo mmoja ambao tuliupataga huko nyuma, wanasema kama presentation yako ya kwanza ni nzuri sana, basi umechelewa. Kama presentation yako ya kwanza ni nzuri sana, umefanya nini jamani? Umechelewa. Presentation yako ya kwanza acha tu iwe mbaya, acha tu boronge boronge pale. Hiyo inamaanisha ya kwamba umeanza kufanya bila ya kusubiri kwa muda mrefu. Ukisubiri muda mrefu, by the time unasimama mbele kwenye stage pale, yes, utajisikia vizuri, nimetisha, nimefunika, ila utakuwa umepoteza fursa nyingi sana kwa sababu umekaa muda mrefu bila wewe kufanya presentation. Kwa hiyo ni muhimu, cha kwanza kabisa, as much as leo tutagusia vitu kadhaa kadhaa na tutatoa mifano kadhaa ya nini ufanye ili uweze kufanya presentations vizuri, lakini naomba tu ukumbuke kitu kimoja muhimu. Ukitaka kuwa master wa presentation, number one, zifanye nyingi. Number two, kumbuka huu msemo, kama presentation yako ya kwanza ni kali sana, maana yake wewe umechelewa. Umechelewa kuanza kufanya presentations. Yaani presentation yako ya kwanza ukishaimaliza, unatakiwa ukae chini afu useme, yani kama nisingekuwa mimi na present ningekuwa nimeshaondoka. Yaani sababu pekee kwa nini nimekaa mpaka mwisho wa hii presentation ni kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye ninafanya hii presentation, sina namna, inabidi nikae mpaka mwisho. Na hiyo ikiingia kichwani mwako itakusaidia usidhani ya kwamba hawa ambao leo unaona ni noma wanafanya presentation vizuri, labda walikuwa hivyo. Hapana. Unaweza ukamwangalia leo labda manager, kiongozi mzoefu, kakaa ukamsikiliza labda Blandina anapiga presentation, Sefu anapiga presentation, labda ukanisikiliza mimi najifanyilia mimi labda anapiga presentation, ukasema da, si mchezo, natamani niwe vile. Unasahau ya kwamba huyo mtu ameshafanya presentation kama hizo 1000, 1000, pengine 100, kapiga BOMs tayari 200. Wewe unayekuja kuisikiliza ni BOM yake ya 201. Sasa wewe ya kwako ya kwanza hivi zikafanana na mtu BOM yake ya 200. Kwa hiyo muhimu kuliko vyote, kama unataka kumaster presentation skills, hakikisha ya kwamba unaanza mapema. Alafu pia kuna sentensi moja niliipata kutoka kwa John Maxwell, mojawapo ya watu ambaye namheshimu sana kwenye leadership. John Maxwell alisema, Nothing creates a leader faster than public speaking. Yaani hamna kitu ambacho kinamjenga mtu kuwa kiongozi kwa haraka kama kusimama na kuongea mbele za watu. Hamna kitu kinamjenga mtu kuwa kiongozi haraka kama kuongea mbele za watu. Mimi nilivyoipata hiyo sentence hiyo nikasema okay, malengo yangu mimi ni mawili. Cha kwanza mimi mwenyewe niwe kiongozi. Kwa hiyo niwe na kimbele mbele cha kuweza kufanya presentations. Namba mbili, lazima nihakikishe timu yangu inafanya presentations. Ukiwa unajenga biashara unataka kujenga viongozi, na John Maxwell mtaalamu wa leadership anasema hakuna kitu kitakachomjenga mtu kuwa kiongozi haraka kama kuongea mbele za watu. Kwa kama mimi nataka nijenge viongozi kwenye timu yangu, maana yake lazima nijitahidi timu yangu iweze kusimama mbele na kufanya nini? Na kuongea. Na kwa sababu nilianza kuwaza hivyo nikasema okay, nifanyeje ili nihakikishe timu yangu inaongea? Nikasema njia pekee ya kuhakikisha timu yangu inaongea, lazima kwanza mimi mwenyewe niwe fit. Nikishakuwa fit, nitaanza kuandaa presentation zangu na timu yangu. Nitakapoanza kuandaa presentation na timu yangu, sasa maana yake na uhuru. Yaani mimi pale ndo kiongozi, naweza nikasema wewe leo utaongea hiki, wewe leo uwe MC, yani timu yangu inaanza kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo presentation skill kwa haraka haraka tunaiona tu ni kama njia ya kuweza kurecruit, lakini inaenda zaidi ya kurecruit, inakujenga champion. Unaposimama mbele pale na kuongea, unajinenea, unajikumbusha yale unayoyasema yanaingia kichwani, yanaenda mpaka moyoni pale. Kwa hiyo kumaster presentation ni muhimu sana, sio tu kwa sababu itakupa recruiting, lakini ni mojawapo ya skill kubwa sana ambayo unahitaji kwenye biashara. Na tukiongelea presentations, pengine leo nitafocus sana kwenye BOM, lakini pia skills hizi au hizi tips ambazo nazishare unaweza pia kuzitumia kwenye product launch, unaweza ukazitumia mahali popote pale. So nitaanza moja kwa moja kwanza kwenye vitu gani vya kufanya kabla ya presentation. Before presentation, vitu gani ni muhimu? Cha kwanza kabisa muhimu kuliko vyote, prepare. Yaani hilo neno moja prepare, jiandae, linabeba kila kitu. Hilo neno prepare, jiandae, linabeba kila kitu. Sasa tunaposema prepare, jiandae, ufanye nini? Mimi I'll tell you vitu ambavyo personally waga ninavifanya. Hata kabla ya kuandaa hii meeting, I mean kabla ya kuandaa hii session nilifanya hicho kitu. Cha kwanza kabisa, sali. Sali. Usisali tu upo kwenye stage pale unasali. Kwa nini usisali wakati unaandaa hizo slides? Kwa nini usisali wakati ndio umechukua karatasi lako unaanza kuchora chora, nitagusia hiki, nitagusia hiki? Kwa nini usifanye hivyo? Maanake unapoanza kwa kusali mwanzo, idea za nini nifundishe zinakuwa zinapita kwa Mungu. Utapata hizo idea and then utajikuta unachoongea ndio kitu ambacho wanakihitaji watu, au pengine unaweza ukaongea kitu kisiwaguse wote, lakini labda kuna mtu mmoja mule ndani ambaye ataenda kuguswa, alafu huyo mtu anaenda kubadilisha kabisa maisha yake na ya watu wengine. Kwa hiyo usisahau kusali kabla ya kuandaa hizo slides, kabla ya kuandaa hiyo content, lakini pia kabla tu ya kufanya presentation, kabla ya kusimama mbele pale, sali. Mimi waga naenda chooni waga naenda chooni kabla ya kwenda kufanya meeting yangu. Nikienda chooni kule, sawa, naweza nikaenda kule kupunguza maji kidogo, lakini mara nyingi sana nitaingia kabisa kwenye choo kile cha mambo mazito, nitajifungia and then nitasali kidogo. Sala sio kwamba mpaka unene kwa lugha, yani simple prayer. Mimi sala yangu ni simple, na hiyo naitumia siku zote kwamba namwomba Mungu anisaidie niwaze kwa kupitia yeye, niongee kwa kupitia yeye, na wanaonisikiliza wanisikilize na wasikie kama ambavyo yeye Mungu anataka wasikie. Sali champion. Yaani hata siku moja usijiamini wewe ndo mkabe, wewe ndo noma, umeshasoma vitabu vyote, kwa hiyo uko fit, unaweza ukasimama pale and then ukaongea. No, usisahau kufanya nini? Kusali. Mimi naamini ukisali, ukiachana kwamba utafanya presentation nzuri, unaepushwa na majanga pia. Unaweza ukapanda ngazi ukadondoka pale, Mungu akakuepusha na vitu kama hivyo, si ndio? Unaweza ukaanza kuumwa tumbo ghafla. Kwa don't forget to pray. Prepare, prepare kabla. Na kwenye kuprepare, cha kwanza most important, fanya nini? Asali, pray. Number two au number three, kwenye kuprepare hapo hapo, unapoenda kufanya meeting, hakikisha umeshafikiria nitaanza vipi. Usiende, usisimame pale mbele bila ya kujua nitaanza vipi meeting yangu. Na tutashare hapa tips tofauti tofauti. Kwa mfano, unaenda kufanya Business presentation. Ziko njia nyingi za kuanza, na mimi binafsi kila wakati nikiwa nimepewa nafasi ya kufanya BOM, kile kipengele cha katikati kile, yani cha kuanzia Forever mpaka mwisho wa shuhuda za Forever, kile hata uniamshe saa 9 usiku, slide zote nazijua, zipo kichwani, najua nitaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Ila sehemu ambayo waga inaniumiza kichwa ni nianze vipi hii meeting. Njia za kuanza ziko nyingi sana. Unaweza ukaanza kwa kuongelea changamoto, unaweza ukaanza kwa kushare story fulani. Zote hizo ni namna ya kuanza. Unaweza ukaanza kwa kufundisha kitu fulani, labda umefundisha cash flow quadrant. Kuna wakati ilikuwa BOM zetu zote na one to one zote lazima uanze kwanza ufundishe cash flow quadrant, umuonyeshe mtu namna ya kutoka huku kwenda huku, tunatumia biashara ya mtandao, kisha ndo unakuja kuleta nini ile presentation yako. Muhimu kuliko vyote, nataka tu ujitathmini, ujiulize, uwaga unajiuliza naenda kuanza vipi? Let's say unaenda kufanya health talk, presentation ya afya. Inawezekana ukasema mimi nitaanza kwa kufundisha blood groups. Labda blood groups wewe uzijui. Utasema mimi nitaanza kwa kutoa statistics, yani takwimu za changamoto, na unaanza katika namna ambayo wale watu pale unawapa sababu ya kusema okay, huyu jamaa inabidi tumsikilize. Kwa saa nyingine unaweza ukatoa takwimu fulani ikawashtua watu, ikawapa sababu ya kusema inabidi tukusikilize. Kuna wakati mwingine unaweza usiwashtue watu, ila ukawapa nondo fulani wakasema ise, hey, leo hapa tunapata vitu vizito. Kwa hiyo all in all lazima utathmini kwanza namna ambavyo utaanza. Alafu pia muhimu lazima utathmini namna ambavyo uta close. Unafunga vipi meeting yako? Unaimalizia vipi meeting yako? Unataka umalize kwa kuwaambia nini? Unataka umalize kwa kushare story? Mimi waga mara nyingi tu nikifanya meetings waga ninamaliza kwa kushare story, na kuna story ambazo waga nazipendaga. Kwa mfano, kuna story ya mfalme na binti yake anataka kuolewa, ambao mmesikiliza BOM zangu nyingi, utagundua hiyo story naitumia mara nyingi mno, na kila nikiitumia hiyo story waga kwanza inanifanya namaliza vizuri na audience yangu, lakini pia kingine inanipa nafasi ya kutoa ujumbe fulani, kwa sababu namna ambavyo unafunga, unataka kufunga meeting yako kwa kuwapa watu motisha ya kwenda ku take action, kuwapa watu motisha ya kwenda ku take action. Kwa story inaweza ikamsaidia sana mtu pale. Saa nyingine waga namaliza kwa kuambia kulikuwa na paka watatu wamekaa juu ya ukuta, mmoja akaamua kuruka, wakabaki wangapi? Na watu pale wananyosha mikono na nini. Ni story hizo zote ambazo zinamsaidia mtu kwenda ku make a decision, kwa sababu nataka ukumbuke kitu kimoja, stories ndo zinamfanya mtu anafanya maamuzi. Zile nondo unazozitoa zinampa mtu taarifa, lakini maamuzi hayatoki kichwani kwenye taarifa, waga anatoka huku chini huku zaidi, huku moyo ukipata story, alafu unajua ndo inabakia moyoni mwa mtu eh. Story ina nguvu mno, na baadaye nikiwa natoa mfano wa namna gani unaweza ukaigawagawa BOM ili ikusaidie ukisikia siku unafanya BOM usije ukachanganyikiwa kama ni kitu kigumu. Hapana, una kimanage champion. Yani kila ambaye anasikiliza hapa anaweza akamanage kabisa. Kwa muhimu sana prepare in advance. Now kama presentation ambayo unaenda kuifanya hujawahi kuifanya hata siku moja, ndo ya kwako ya kwanza, mimi ushauri wangu fanya rehearsal. Jaribu kwanza, fanya rehearsal. Unapofanya rehearsal, maana yake utasimama mbele, unaongea kwa sauti. Usifanye rehearsal ya kimoyomoyo. Usishike hivi laptop yako una present kimoyomoyo. Kupresent kimoyomoyo, yani sentences na flow, ni kama kuimba kimoyomoyo. Ukiimba kimoyomoyo, we, yani unajiona mimi mbona ni Diamond kabisa. Acha sauti itoke, unashangaa mbona noti haziendani tena pale. Kwa hiyo muhimu sana ukiwa unafanya rehearsal, ongea kabisa tusikie, tembea, simama, uone unavyo move, uone energy yako, uone unavyohema. Maana unaweza ukawa umekaa mahali una present kimoyo kimoyo moyo, unaona vitu vina flow, kumbe ukisimama ukiongea, yani vitu vinashindwa kwenda. Kuna sentensi kimoyo moyo zinaunganika, lakini ukizitamka kama ile mchicha mbichi mpishi mbishi, ukiitaja kimoyomoyo unaweza ukataja, unaona rahisi. Sasa hebu itamke kabisa. Kwa hiyo fanya rehearsal, yani kama hujawahi kabisa kufanya hiyo session, fanya rehearsal champion, yani ili unavyoenda kufundisha pale isiwe mara yako ya kwanza, ikiwezekana iwe mara ya pili, ikiwezekana iwe mara ya tatu. Mimi kwa mfano nimeshafanya presentations nyingi, si ndio? Hata kuwa host nimeshakuwa host mara nyingi, lakini Nilivyopewa nafasi ya kuwa host wa Eagle Manager Retreat, nikasema hii ni mara ya kwanza naenda kuhost Eagle Manager Retreat. Naweza nikawa nimezoea kuhost BOM zetu huku ambazo tunapiga story nyingi sana, lakini hapa naenda kuhost event ambayo inatumia masaa 2.5, alafu speakers walikuwa kibao na ma recognitions kibao. Kwa hiyo nilifanya nini? Cha kwanza nikafanya rehearsal. Rehearsal yangu nilikuwa ninafanya nini? Nimeshapewa session zote kwamba Enos utamkaribisha huyu, utamkaribisha huyu, utamkaribisha huyu. Na kwenye event za Forever Global wanakupa na scripts kwamba utasema hivi. Na unavyopewa zile scripts, zile scripts inawezekana zisiendane na wewe ni nani. Kwa hiyo wanakupa uhuru, wanakuambia kabisa hizi script nakupa upate tu idea, lakini nenda pale and utuonyeshe personality yako, who are you? Kwa hiyo nikaanza kufanya rehearsal. Nafanya rehearsal, nachukua stopwatch yangu, naweka pale, naongea kabisa. Hello, how are you? Welcome, how was day one? Naongea na sauti inatoka kabisa, na saa pale, saa yangu pale inanionyesha okay, kumbe nimeongeza sentence, nimetumia dakika moja. Kwa hiyo ninajua jamani, kuna mtu anasema nisikii jamani. Nafikiri Tecno Pop 2F inawezekana kabisa ukapata changamoto ya kunisikia. Pole pole champion. Ni CC tu ziongezeke hapo, hiyo kitu Tecno ibadilike. So kwa hiyo nikawa nafanya rehearsal kabisa pale. Najitime kila session yangu nimejitime. Kuna majina ya kuwaita qualifiers. Nimepewa list ya ndo majina ya qualifiers utawaita. Wote nimewaita kwa sauti, nimejitime. Alafu sio mara moja, nimefanya mara kibao. Yani actually mimi nilijichallenge ya kwamba nitafanya mara 5. Kwa nilifanya rehearsal mara 5. Kwa pale ninavyosimama mbele kuongea, kila ninachokiongea pale nimeshakiongea mara 5 kabla. Na kiuhalisia ukisimama mbele kuongea hautakumbuka kila neno, kila sentence, maana hausomi pale, si ndio? Hausomi pale. Lakini still kuna flow fulani ambayo huwezi ukapotea, na inakusaidia wewe kama presenter usiende nje in terms of time, kwa sababu wewe kama presenter ukienda nje sana in terms of time unakosea. Na ukiona umeenda nje sana, mara nyingi ni kwa sababu ya ile mazoea, ukawa hauko makini. Kwa hiyo muhimu sana champion, ukiwa unatakiwa kufanya presentation kwa mara ya kwanza, make sure ya kwamba unafanya nini? Unafanya rehearsal. Muhimu kweli kweli. Hizo zote ni parts za kuprepare. Mimi waga nikialikwa mahali, labda nimealikwa ni guest speaker, nitaandaa hiyo presentation yangu, and nikishaiandaa nitaipitia ile presentation kwa sauti. Nitaipitia kwa sauti. Why? Nataka reality, nione jinsi gani ambavyo mimi nitakwenda na ile presentation. Na kama nimealikwa mahali very very special, nitafanya a full rehearsal. Kama ni guest speaker tu kiaina aina chap chap hapa hapa mjini, pengine naweza nisipambane sana. Lakini imagine umelipiwa tiketi ya ndege, umeenda kupelekwa ukalale mahali 5 star hotel, alafu unaenda pale una present, huja prepare, haujafanya rehearsal. Kosa kubwa sana la jinai. So champion, fanya rehearsal. Na unaweza ukaniuliza hapa Enos, sasa saa nyingine huwaga tunashtukizana, labda tumekushtukiza ufanye presentation, and that's why unatakiwa uwe unajiandaa muda wote ili opportunity ikija you nail it. Kwa unahakikisha ya kwamba vitu kama shuhuda yako, shuhuda au story yako unaweza ukakurupushwa muda wowote ule. Inawezekana tunafanya meeting naangalia nasema aisee, nahitaji watu wa shuhuda, nikakuona najua huyu Modest ana shuhuda mzuri, namuita Modest, karibu share na sisi. Sasa Modest hawezi pale kusema ah, nilikuwa sijajiandaa na nini na vitu kama hivyo. Hapana, every time wewe kama leader inabidi uwe nini, uwe ready. Na ndio maana even vitu ni muhimu wewe kufanya, kujiandaa ili opportunity ikija unaitumia vizuri sana. Kingine muhimu, fika mapema, arrive walau nusu saa kabla. Kama ni eneo ambalo umelizoea, ni venue yenu hiyo hiyo, labda wewe upo Tanzanite na unafanyaga presentation hapo, kila kitu unajua kipo set, walau nusu saa kabla. Kama ni eneo jipya champion, walau saa moja kabla. Mimi nikisafiri nikienda kwenye mkoa mwingine kufanya presentation, waga nataka nifike saa moja mpaka masaa mawili kabla. Unaweza ukafika pale extensions hamna, inabidi zikanunuliwe. Au unaenda kununua extension, maduka ya karibu yote yamefungwa, inabidi uende mbali. Kwa hiyo fika pale mapema, lakini nakusaidia pia una relax, unakuwa calm, Hamna kitu kibaya kama presenter unafika unakimbizana pale na begi, una connect, watu wanakuona namna unavyohangaika, and then kuna watu wanaojielewa wanakuangalia kama mtu ni ameshtukizwa au ni vipi? Umeona eh? Arrive mapema, champion. So very important, before presentation, prepare. That is very, very, very important. Now tuje wakati wa presentation. Hapa sasa ndo kuna mambo mengi kadhaa kadhaa ya kuongelea nini ufanye wakati wa presentation. Yani basically tips fulani za kuzingatia ukiwa unafanya presentation yako. Mojawapo ya tips gani muhimu za kuzingatia ukiwa unafanya presentation? Jamani ambao hamnisikii, nafikiri angalia tu set up on your side. Number one, very important, connect na audience. Kumbuka hii audience hii haikufahamu. Inawezekana upo kwenye meeting pale, kuna ma FBO 40, kuna wageni 10. Ile ni business presentation inalenga wale wageni 10. Mara nyingi unajisahau because kuna machampion wenzako pale unawafahamu, and then unaanza kuongea kama vile watu wanakufahamu. Champion, watu hawakufahamu. Connect with the audience. Na kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukafanya vitakusaidia kuweza kuconnect na audience yako. Hivi vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuconnect na audience yako. Number one, a story. Nilitaja hiyo awali, a story. Unaweza ukaanza presentation yako kwa kushare story yako. Na unajua unaweza ukaanza presentation kwa kushare story ya mtu mwingine. Stories zina power kubwa mno. Yaani ukitaka mtu akukumbuke, make sure umeitaja story yako. Kama hujashare story yako, mtu akukumbuki. Kwa mfano, unaweza ukaongelea manufaa ya Forever Freedom, alafu mtu asiyakumbuke, and then ukashare story ya mtu ambaye ametumia Forever Freedom akakumbuka. Mimi nikiwa nafanya BOM mara nyingi sana kwenye Forever Freedom, wala siongelei ina aloe vera, ina machungwa, ina nini, mapapai na nini. Nitatoa story ya mama yangu, namna gani alikuwa anapata shida na baadaye alivyotumia ikamsaidia. Story. Kwa unaweza ukaanza presentation kwa kushare nini? Story. Unaweza ukaanza presentation kwa kutoa takwimu fulani, whether ni kwenye mambo ya afya au ni kwenye mambo ya biashara. Let's say unaenda kufanya BOM and then ukaanza ukawasalimia watu, na mimi naitwa Enos Salema, nafurahi sana kuwa hapa na nyie, and then nikashare kwamba nimekutana na hii takwimu moja ambayo naamini ukiisikia hapa leo itakufanya uone ya kwamba kuna jambo inabidi libadilike. Hivi unafahamu ya kwamba kila mwaka tuna wahitimu wa chuo kikuu zaidi ya 800,000, na kati ya hawa 800,000 ambao waga wanafanikiwa kupata ajira ni kiasi fulani, takwimu fulani. Ile takwimu inamfanya mtu aconnect na wewe, anakufuatisha vizuri zaidi, ana connect na presentation yako. Kingine pia, ifanye audience yako ikupende, make them like you. Na mojawapo ya vitu ambavyo vitafanya watu wakupende, unavyoanza presentation yako, smile pale. Ukismile generally watu wana connect na wewe. Kumbuka watu wengi mno wanapokaa kwenye presentation wako pale, wako standby sana, yani wamekaa, wako uptight, wamekaa pale, wengine wanahisi kama vile hapa leo nakuja kushawishiwa, niwe makini leo. Yani ngao zimewekwa kubwa mno. Kwa unapoanza kwa connect inasaidia, inashusha zile nini, zile ngao zote, wafanye wale watu waone kumbe huyu mtu naye ni kama sisi. Na mojawapo ya vitu ambavyo ukifanya vinafanya audience yako ikupende ni pale unapoonyesha ya kwamba unawa appreciate. Usifanye ya kwamba wao kuja kukusikiliza ni kama vile wana bahati sana. Yes, inawezekana wana bahati sana, inawezekana wewe una kitu cha kuwasaidia, lakini mwanzo hawakijui hicho kitu, hawajui kama wana bahati, na usipo connect nao hata hicho kitu hawatakielewa. Na ndio maana mimi waga nikitambulishwa mara nyingi, of course sometimes champion anavyokutambulisha la mpaka unasema Mungu wangu, naomba ishie hapo hapo, mbona ananitambulisha kama vile mi ni Mungu mdogo? No, unapomtambulisha mtu pia iwe professional, msifie lakini professionally. Sometimes sifa inaweza zikapitiliza mno. Unapoenda kusimama pale, amini kitu kimoja, binadamu jinsi tulivyo, ukisifiwa sana watu wanakuangalia kama ndo huyu, una nini we cha ajabu? Basically unaweza ukatengenezewa ngao kubwa zaidi baada ya ile sifa. Kwa mara nyingi sana mimi nikipata hizo sifa kubwa, nataka wale watu wa understand ya kwamba mimi am just an ordinary person.
Lakini wao ndo nawaheshimu zaidi. Kwa waga napenda kutumia ile sentence ya saa ingine watu waga wanaicatch haraka, saa ingine hawaicatch haraka. Nawaambia watu ya kwamba hapa leo kwenye mkutano nashukuru sana nimetambulishwa kama ni mtu muhimu mno, na kwa kweli naomba nimtambue mtu mwingine mmoja hapa ambaye ni muhimu sana sana sana. Najua bila huyu mtu huyu hata huu mkutano usingekuwepo. You know that, si ndio? And waga nikiitumia hiyo, hata kwenye Eagle Manager niliitumia. Waga nikiitumia hiyo, yani ile audience pale kwanza inakuwa inasubiri huyo mtu ndo nani wewe unayetuambia ndo muhimu, bila yeye huu mkutano usingeweza kufanyika. Yani wanakuwa wanasubiria na hiyo shauku, afu naambia huyo mtu ni wewe mwenyewe. Yani pale mtu is like wow. Yani pale all of a sudden wale audience wanaokusikiliza ni kama vile wow, I like this person. Umenipata eh? Wana connect na wewe. People do business with people they like. Watu wanafanya biashara na watu wanawapenda, watu wanaoenjoy. So fanya audience yako ikupende. Alafu uplift your audience. Unapo uplift, mood zao zinakuwa vizuri. Mood ya mtu inavyokuwa vizuri, unapomwambia kwamba yani wewe kutoa muda wako kuwa hapa, najua wewe tayari ni tofauti na watu wengi sana. Unapomuuplift namna hiyo, ana feel like wow, mimi na deserve. Kosa kubwa usije ukafanya, especially kama wewe ndo host wa event, usije ukaanza event alafu ukawaambia watu mbona mmepoa. Alalalala. Never say mbona mmepoa. Yaani mimi sauti yangu moja na wazidi nyie wote. Hello. Sasa unaposema hello, sisi machampion ndo tunajua kwamba mtu akisema hello tunajibu hi. Machampion sisi ndo tunajua. Wengine hawajui, ukisema hello watasema hello, wengine watakuangalia hawajui. And then watu hawajajibu vizuri, and then wewe pale unaendelea kuwaambush kuambia kwamba mbona mmepoa? Changamkeni basi jamani. You see, kama audience yako imepoa, audience yako haijachangamka, kazi ni kwako wewe kuiamsha. Kazi ni kwako wewe kuifanya ichangamke. Yaani hapo wewe ndo unahitajika sasa kama MC, kama presenter. Now sometimes anayekutambulisha MC anaweza kawa amepoa sana, asikutambulishe vizuri. Ukifika pale wewe kama main presenter unajua kabisa hapa audience yangu iko chini, imepoa, hebu ngoja ni uplift kwanza, ni uplift hii audience yangu. Na unajua moja, hivyo vitu vidogo ukivifanya vinafanya mtu yule ambaye yuko pale ana feel yuko ameheshimika. In reality hata kama umeenda mahali kwenye interview, ukifika pale alafu pale ukakaribishwa vizuri, ukaambiwa karibu sana, karibu hapa kwenye kiti upumzike, na tumefurahi sana kuwa na wewe hapa, Mungu akipenda labda tutafanya kazi na wewe, you feel good. Lakini imagine umefika pale sehemu ya interview alafu unaambiwa tukaa hapo usubiri, alafu mtu anakuangalia pale alafu anakuambia labda changamka basi. Ile feeling zako zote pale zinakuwa distorted. So uplift your audience ukiwa unafanya nini? Presentation. Na I can tell you, mi kuna wakati ninaanza presentation mwanzo pale naona kabisa bado audience mimi sipo nayo, sija connect nayo. Isi unavyoendelea kufanya presentation, katikati labda kuna maswali utauliza kwamba si ndio jamani, watu wapo kimya wanakuangalia. Yani hapo unapata feedback ya kwamba audience bado sija connect nayo. Kwa navyo siwezi kusimamisha presentation, ninavyoendelea na presentation yangu naendelea kujaribu kuconnect nao. Na kuna umuhimu wa wewe kama presenter kuwa na vijidudedude fulani, vitu fulani, vistori fulani, vichekesho fulani ambavyo unajua unaweza ukavitumia vikusaidie kuconnect na audience. Na wakati unatumia hizo stories au jokes, kumbuka una present kwa wale wageni, sio members. Kwa hiyo usipate shida, especially kwa mtu ambaye unafanya BOMs mara nyingi. Mimi nafanya BOM mara nyingi, labda Jumatano hapo nafanya mara kadhaa. Sasa nikisema kila BOM niyo natafuta vichekesho vipya, itakuwa changamoto sana. Yaani itakuwa kazi yangu ni tofauti sasa na ile presentation. Kwa hiyo kumbuka, unataka kuconnect mostly unataka kuconnect na nani? Unataka kuconnect na wale audience. Kwa hiyo kuwa na namna zako za kuconnect, maswali ambayo unajua nikimuuliza mtu ili swali ataweza kutathmini katika namna fulani, unakuwa nayo. So very important wakati una present, kumbuka unahakikisha ya kwamba una move na audience yako. Kingine muhimu ukiwa unafanya presentation, a good business presentation, BOM nzuri ni wakati BOM yako inaendelea unajibu maswali ya watu. Ukiwa unafanya BOM, maswali ya watu ni nini? Nitauza wapi? Hilo swali lazima ulijibu. Wakati unafanya BOM, Mojawapo ya maswali ya mtu ni sina mtaji. Hilo swali lazima ulijibu, na kulijibu, njia the best ya kujibu maswali ni kwa kutumia stories. Kutumia stories. Kwa una share stories za watu ambazo unajua kabisa hawa wanaonisikiliza hawa kuna maswali yanapita kichwani mwao, nitashare hii story. Mimi waga nashareaga pia story yangu, naambia mtu bwana isee, kama uko hapa mgeni, kitu kimoja ambacho mimi ninajua hapa sasa hivi kuna sauti ndani mwako inakwambia isee, anza hii biashara nzuri, alafu kuna sauti ndani yako inakwambia usijaribu, unadanganywa, utafeli. Ninavyofanya hivyo, maana yake ninaanza ku connect na maswali ambayo anayo na ninayajibu kwa kushare na mimi story yangu kwamba bwana, na mimi nakumbuka bwana 2007 nilipokuwa nimekaa pale nasikiliza presentation na muangalia yule anayefundisha, yani namcheki, naona kabisa hapa mimi nadanganywa hapa. Yani unaposema hivyo kitu kama hicho, kama kuna mtu yuko pale alafu alikuwa anahisi kama vile unadanganya, yule mtu ushaenda naye vizuri, umesha connect naye. Kwa maana yake BOM yako, presentation yako inavyoendelea, au aim tu kwenye kueleza tu tumeanza mwaka 1978 tuko nchi 165. Hizo ni information tu ambazo mtu anaweza hata akazisoma, unajua eh? Lakini unapo engage na watu, unapo connect na audience yako, kuwa unajibu maswali. Kwa hiyo unachoweza kufanya kabla ya kuanza BOM yako, unaweza ukajaribu kufikiria maswali gani ambayo mimi nataka kuyajibu au vitu gani ambavyo nahisi waga vinawakwamisha watu wengi. Na saa nyingine ukijua unaenda kuongea na watu aina gani itakusaidia. Lakini mara nyingi tukiwa tunafanya presentation zetu huwezi kujua unaenda kuongea na nani. Unaweza ukaalikiwa meeting ukaambiwa isee, nimealika watu wangu mimi wazito, yani wale high flyers kabisa wale. Alafu ukafika pale ukaangalia wale watu pale ukaona hapa mbona naona kama nipo na wanafunzi sio high flyers. Maana yake itabidi ubadilike kidogo unapofanya presentation yako. Nakumbuka kuna siku moja niliwahi kualikwa kwenye presentation and aliyenialika akaniambia, bwana Enos, hawa watu naoalika ni wazito, kwa hiyo nahitaji mtu ambaye anaweza akaongea na watu wazito na vitu kama hivyo. And nikaenda mimi nimejiandaa namna hiyo na slide zangu vyote zilikuwa zinalenga watu wazito, lakini nilipofika pale nikaona vitu ni tofauti sana. Kwa slide sikuweza kuzibadilisha, lakini nikabidi nianze kuongea slide zile zile, lakini nagusia vile vitu ambavyo vinaweza vikawa ni maswali kwao. Kwa answer their questions. Now kuna maneno ambayo nataka nitoe tips ukiwa unafanya presentation, na hii whether ni one to one au presentation za watu wengi, lakini presentation za watu wengi ni zaidi. Na unajua tofauti kubwa kati ya one to one na presentation za watu wengi. Presentation za watu wengi mule ndani una watu wa aina zote. Una watu ambao wanapenda details. Kwa presentation yako lazima utoe some details. Kuna watu mule ambao wanapenda mzuka. Kwa hiyo presentation yako inabidi uonyeshe huo mzuka. Kuna watu mule ndani ambao wanapenda kugusa maisha ya watu wengine. Yaani ukafanya BOM ukaonyesha sisi ni matajiri, sisi tuna enjoy. Anaona yani kama nyie mbona hata ufalme wa mbingu mnaweza mkaukosa. Lakini ukionyesha kwamba unapofanya hii biashara unagusa maisha ya mtu. Nataka ujaribu kufikiria, wewe umeanza hii biashara, kuna watu wamekuzunguka leo ambao wana changamoto. Unapoenda kuwapa hii fursa, unaenda kugusa maisha yao, maisha ya familia zao, za watoto wao. Kuna mzazi anasubiria simu yako umpigie ajiunge na hii biashara ili aweze kulipa ada ya mwanaye bila shida. Umemposition yule mtu kama mtu anaenda nini kusaidia. Kwa hiyo unapofanya presentation ya watu wengi tofauti na ya mtu mmoja, ni rahisi kidogo kugusia mule mule. Watu wengi lazima uguse wote pale. Sasa kuna baadhi ya maneno, hizi ni tips tu ambazo utajifunza taratibu taratibu. Practice inakusaidia. Cha kwanza kabisa, kutumia neno you, wewe, versus kutumia neno sisi. Ukiwa unafanya presentation, jitahidi sana usitumie sana neno sisi. Sisi katika biashara yetu, sisi katika Forever. Ukitumia sana neno sisi, maana yake mnajiongelea nyie, unajiongelea wewe. Ukitumia sana neno wewe, neno uta, ukisema tupo kwenye kampuni ambayo ipo nchi 165, kwa tunafanya biashara na kampuni kubwa sana, tuna biashara ambayo imesambaa nchi zote duniani. Hapo muda wote unaongelea sisi, tuna, tupo. Ni tofauti na utakuwa unafanya biashara na kampuni ambayo ipo nchi 165. Utakuwa unafanya biashara na kampuni ambayo imesambaa nchi zote duniani. Yaani hizo sentensi mbili zinawagusa watu namna tofauti. Unapomwambia mtu utakuwa, unaanza kumjengea picha ya yeye yupo ndani ya hii biashara. Unapokuwa unasema tupo, unaongea tu manufaa. Manufaa ni mazuri, lakini yule mtu ni rahisi sana kupotea kwenye ile BOM. Ni rahisi sana kuanza kuchati, ni rahisi sana kukusahau wewe presenter, kwa sababu uko pale anaona kama vile unajiongelea wewe. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa unafanya presentation, jitahidi sana presentation yako ijae zaidi uta wewe. Ukianza hii biashara, maana yake utakuwa una market bidhaa ambazo zina soko kubwa sana. Najua upo hapa na unawaza utawauzia nani hizi bidhaa. Unajua upo hapa umezungukwa na soko. Baada ya kusema tupo kwenye biashara ambayo tumezungukwa na soko kubwa, hizo ni sentensi mbili tofauti. Kwa tumia zaidi neno, yani tumia zaidi expressions na maneno ambayo yanamuongelea yeye badala ya kujiongelea wewe zaidi. Na hizi tips hizi nilizipataga kutoka kwa jamaa mmoja alikuwa anatoa tips za public speaking. Alikuwa anaitwa, my God, jina lake nimelisahau, nikilipata nitalituma kwenye groups. Ana tips vingi sana za maneno yako, na wakati namsikiliza actually nikagundua presentation zangu nyingi sana kabla ya kusikia hichi kitu, zote zilikuwa ni mimi, sisi tupo kwenye kampuni, kampuni yetu ipo, yani muda wote tunajiongelea sisi, simuongelee yule mtu. Kitu kidogo tu, lakini kinamfanya yule mtu ajione yeye ni sehemu ya biashara, lakini pia inakusaidia wewe kama presenter usijiwaze wewe, umwaze yule mtu pale, yani focus yako inakuwa kwa audience, kwa sababu ni muhimu sana sana kuhakikisha focus yako ipo kwa nani? Kwa audience. Na unaweza ukasema sasa, Enos, mbona mimi nitachanganyikiwa? Yani kweli ni present afu nianze kuwaza hivi vitu? Ukiona presentation yako ya kwanza ni nzuri, umechelewa. We nenda kaboronge ya kwanza, ya pili kaboronge, ya tatu utashangaa umeenda vizuri zaidi, ya nne utajikuta unazidi kuwa bora zaidi, baadaye una master hivi vitu. Neno lingine au tofauti nyingine, hii inaweka na Kiingereza kwa sababu saa nyingine kwa Kiswahili ukia translate inakuwa ni magumu kidogo. Unapokuwa unafanya presentation alafu ukamwambia mtu if you join, if you become part of our team, ni tofauti na ukimwambia mtu when you are part of our team. Unapotumia neno kwamba unapokuwa, sio kama ukijiunga, no, unapokuwa umejiunga, maana yake unamsaidia huyu mtu aanze kujiona yeye ni sehemu ya sisi, kwa sababu kumbuka presentation yako usizanie closing ndio inamfanya yule mtu anajiunga. No, presentation nzima kazi yako ni kuclose. Presentation nzima unachofanya kwenye presentation nzima, unajua ile psychology of selling wanasema utajiintroduce, utasema logic. Logic ni kitu ambacho kinamfanya mtu aone hata mimi pia na hiyo changamoto, alafu utamwattack, alafu una offer solution. Kwa hiyo presentation nzima unafanya hiyo kazi ya kumfanya mtu ajione ya kwamba yeye ni sehemu ya biashara. Haya maneno mawili, na versus lakini. Wapi unatumia neno na, wapi unatumia neno lakini? Nitoe mfano. Unataka kuonyesha kwamba hii ni biashara ambayo mtu unatakiwa upige kazi. Kwa utamwambia mtu bana, sisi tupo kwenye biashara nzuri sana na nini, watu wamefanikiwa sana, lakini lazima upige kazi. Ukishasema neno lakini, kichwani kwa mtu vile vitu vyote ulivyosema kabla ya neno lakini anavifuta au anachukulia sio muhimu. Ukishasema neno lakini, baada ya hapo yule mtu ndo anaanza kusikiliza. Kwa ukisema biashara ni nzuri na nini, lakini ni ngumu, lakini inabidi upige kazi. Ni muhimu kweli kumwambia mtu ni ngumu, ni muhimu sana kumwambia inabidi apige kazi, ila ukisema lakini inabidi upige kazi, yule mtu ataondoka pale asema nimeipenda biashara, yani naona ni ngumu sana, naona inabidi uache sijui kazi, yani uwe full time. Kichwani mwake amesahau manufaa, amekumbuka tu yale maneno ambayo umeyasema baada ya neno lakini. Unaweza ukageuza ukamwambia mtu hii biashara ukitaka kufanikiwa kwa kweli lazima uwe tayari kupambana, lazima uwe tayari kujitoa. Wote ambao tunakuonyesha hapo wamefanikiwa ni watu ambao walitoa muda wako, walitoa jasho, walikubali kupambana na changamoto, walipambana, sio watu wa kawaida. Umegusa ile sehemu ya kuonyesha ya kwamba hii ni kazi, alafu unamalizia lakini kama utakuwa upo tayari kufundishika, kama utakuwa upo tayari kushikwa mkono, lakini kama utafanya yale ambayo tutakuonyesha, lakini kama utakuwa upo tayari tushirikiane, maana yake zile changamoto zinawekwa chini ya neno baada ya lakini, kwa sababu unamtaka mtu aanze biashara kichwani ajue changamoto zipo, asione tu ni kamteremko, hapana. Lakini Unaona tofauti eh? Nikishasema afu nikisema lakini, wewe mwenyewe unataka kunisikiliza zaidi, lakini aone ya kwamba inafanya nini, inawezekana. Na kuna wakati ambapo unataka vyote viwili aondoke navyo sambamba, vyote viwili aondoke navyo sambamba. Kwa hiyo utaongea kitu alafu baada ya kutumia neno lakini utasema neno na, kwamba tunafanya biashara ambayo una bidhaa zenye ubora wa hali ya juu sana, bidhaa ambazo zina soko kubwa sana, na maanake unataka aondoke na hiyo, na tunakufundisha namna ya kuweza kuziuza hizi bidhaa, na tunakuonyesha namna ya kuweza kuziuza hizi bidhaa. Kwa hiyo muda wote ule ukitaka mtu akumbuke vyote au abebe katika uzito sawa sawa, then tumia neno na. Ukitaka kimoja kizidi uzito mwingine, unatumia neno lakini. Na wapi unaweka lakini ni muhimu. Kumbuka chochote unachosema baada ya neno lakini kinakumbukwa sana. Mimi nikakutana na wewe champion, nikakwambia champion, umependeza. Umependeza kweli kweli. Yaani namna ambavyo umepigilia leo umemechi vizuri sana, lakini nikishasema neno lakini, zile sifa zote unafanya nini? Unazipoteza. Okay, kuna mtu amesema nirudie hapo kati ya na na lakini. Sawa. Natoa mfano wa kupendeza. Nimekufuata champion nikakwambia isee, umependeza. Yaani namna ambavyo umepigilia pamba hapa si mchezo. Lakini nikishasema neno lakini, zile sifa zote unazisahau. Unanisikiliza, nataka nikwambie nini baada ya neno nini lakini. Nikwambia lakini hujatumia deodorant. Kitu pekee unaondoka nacho ni kwa hiyo Enos ameniona mimi, yani naona kama amenidhalilisha, sijapendeza. Yaani hata ile sifa za kupendeza unazisahau pale pale. Lakini nikakwambia ise champion umependeza. Yaani namna umepangilia pamba hapo. Na kama ukihakikisha ya kwamba unatembea na aftershave, unakuwa unajipakapaka huku. Jamani, aftershave ni perfume yetu ile ya bei rahisi. Unapakapaka huku kwenye nywele huku kote, unakuwa unanukia vizuri. Ukishasema neno na, zile sifa anazichukua, na za baada ya hapo anachukua ujumbe, anaenda nao nini positively. Kwa ukiwa unampa mtu feedback, hakikisha ya kwamba kuna mtu anasema hii lakini imemkuta. Haya, hakikisha ukiwa unampa mtu feedback, najua feedback always waga tunaanza na mambo mazuri. Sasa usiseme lakini alafu ndo ukampa lile jambo lake ambalo unataka abadilike. Hapana. Ukishampa feedback, ukishampa ile yale mambo mazuri, mwambie na, maanake anabeba nini? Anabeba vyote. Let's say unafanya okay, naenda nje ya presentation kidogo. Unafanya kazi na mtu anapambana, anapambana, anapambana. Mwambie I say, naona kweli unavyopambana hapa ni vizuri. Na kama ukiongeza kurekodi hizi activity zako, follow up itakuwa nzuri zaidi, matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa neno lakini anza kulipractice. Na ukiangalia hapa tumegusia uta versus tuna, sawa? Cha pili tumegusia neno, najua hapa ambalo limewagusa sana, na versus lakini. You see, anza kuya practice. Ukianza kuya practice utajikuta mara nyingi unaenda kiusahihi. Na kuna wakati mimi waga ninafanya afu naona aish, hapa nimekosea. Nairudisha tena, nairudisha tena ili yule mtu aweze kufanya nini? Kulipata vizuri, okay? So ukiwa unafanya presentation, those are some tips very very important. Another tip which is very very important. Pauses. Ukiwa unaongea, usiongee moja kwa moja kama tangazo. Unajua tangazo linaenda prrrr. Ukiwa unaongea unaongea and then una pause. Unapo pause unaacha vile vitu vizame ndani. Hasa hasa ukiwa unaongelea vitu vya mtu kutathmini, vitu vya mtu kupata hisia fulani, usisahau kupause. Mwambie mtu, usimwambie mtu hebu fikiria unashindwa kupeleka watoto wako shule, unamwangalia mwanao kila siku anaenda shule ambayo huipendi. Hebu fikiria kwamba umekosa kodi ya nyumba. Mwambie hebu fikiria unashindwa kumpeleka mwanao shule, unamwangalia kila siku anakosa ada. Umepause pale, sawa? Umepause pale. Unapopause ile kitu inamuingia yule mtu. Kwa unapofanya presentation yako, yani presentation haitakii kuwa ta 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 ta, no. Lazima kuwe kuna pauses. Kwenye zile points muhimu una pause. Na kuna wakati unaweza ukahitaji hata kupause kwa sekunde kadhaa kulingana na namna ile point ilivyo muhimu. Lazima kuna wakati unafanya nini? Una pause. Kwa pauses, zitumie pauses. Vichekesho, jokes. Jokes kuna nyingine unaweza ukazifikiria kabla ukawa nazo. Na nakumbuka wakati naanza kufanya presentations, Yaani hiyo mimi ilikuwa ni mojawapo ya challenge yangu kubwa sana. Nilisoma kitabu kimoja akisema inabidi uwe na a good sense of humor. Yaani uwe una uwezo wa kuwachekesha watu kidogo. Nikasema sasa mimi kwanza sidhani kama mimi ni mtu naweza nikamchekesha mtu. Sidhani. Sina desturi wala sina historia ya kuwa naweza nikachekesha watu. Sina. And then leo unaniambia nikisimama mbele za watu nianze kuwa ninafanya vichekesho ili watu waendelee kuwa na mimi, waendelee kuenjoy presentation, wasichomoke, wakae mpaka mwisho. Ah, hiyo mbona ni ngumu. But I'll tell you one thing. Jokes kuna ambazo utazipanga kabla, unaweza ukawa na jokes zako chache, una vichekesho vyako ambavyo unajua mara nyingi sana ukivitoa watu watacheka. Lakini experience, unavyozidi kufanya, hizi jokes zinazidi kuongezeka. Kwa sababu kuna wakati wewe una present kitu and then ghafla umeona watu wamecheka alafu kutegemea. Kwa hiyo unapata kabisa feedback kwamba ala, kumbe hichi kitu kinachekesha watu. Siku nyingine unaweza ukakitumia tena, si ndio? Kwa very important jokes uwe nazo. Mimi kuna baadhi ya jokes ambazo waga nazitumia, mojawapo ni ya kwenda mbinguni. Waga nauliza, jamani, tukifa hapa wangapi tunatamani kwenda mbinguni? Watu watanyosha mikono. And always kuna anayenyosha hapa, kuna anayenyosha mpaka juu, na waga naongeaga mambo yale yale kwamba naona kuna wengine mmenyosha hapa, nafikiri mnamaanisha unataka usogelee tu geti la mbinguni. Tayari kuna watu watacheka pale kidogo. And then nitauliza swali linalofuata, jamani, wangapi ambao tunajua matendo ambao ukiyafanya unaenda mbinguni? Matendo ya mbinguni jamani tunayafahamu, tunyoshe. Matendo ya shetani tunayafahamu, tunyoshe. Ehe, wewe unafanya yapi? Yani asilimia 99 waga nikisema hivyo watu wanacheka. Ndio jokes hizo, si ndio? Lakini unapozitoa hizi jokes zako hizi, jitahidi sana mwisho wa siku zilete ka ujumbe. Mwisho wa siku zilete nini? Ujumbe. Kwa mimi nikishatoa mambo ya kwenda mbinguni na nini, ujumbe wangu ni kwamba kwa hiyo wewe kama binadamu unaweza ukajua unataka nini na ukajua inabidi ufanye nini ili upate hicho kitu, ila bado unaweza usifanye. Kwa hiyo unamfanya yule mtu pale ninavyoendelea, kumbuka ninavyoendelea kufanya presentation na mclose huyo mtu. Kwa hiyo ninavyoendelea kufanya presentation, ninapotoa joke kama hiyo, inamfanya yule mtu aone ya kwamba aha, kumbe kweli fursa unaweza ukaisikiliza ukaipenda na ukaona kabisa inaweza ikakusaidia na bado unaweza usifanye. Why? Because yule mtu yuko pale, inawezekana kichwani anajiuliza kama hii kitu ni nzuri, mbona watu wote duniani hawafanyi? Mbona watu wote duniani hawafanyi hichi kitu kama ni kizuri namna hiyo? Kwa jokes zinasaidia sana. Stories. Oh my gosh. Stories very, very powerful. Very, very important. Let me share with you one story, guys. Kulikuwa kuna jamaa mmoja ameajiriwa, anafanya kazi. Sasa alipokuwa anafanya kazi kwenye hiyo kampuni yao, kampuni yao ikapata changamoto kidogo za fedha. Kwa bosi wao akawaita akamwambia, jamani, hapa tuna changamoto ya nini? Tuna changamoto ya fedha. Kwa hiyo inabidi kuna watu muache kazi, changamoto ya fedha. Akasema lakini kwa ambao mnatamani kuendelea kufanya kazi, tunataka tuwape maelekezo nini unaweza ukafanya. Akamwambia kwa ambao bado mnatamani kuendelea kufanya kazi, ili uweze kubakia, cha kwanza mshahara wako utabakia pale pale, ila itabidi ufanye kazi masaa mawili ya ziada bila ya ongezeko la mshahara wowote ule, masaa mawili ya ziada, na itabidi ufanye hivyo kwa muda wa miaka miwili mfululizo. Ukishafanya hivyo kwa muda wa miaka miwili mfululizo, baada ya hiyo miaka miwili tutakulipa hela ile overtime yote kwa pamoja, tutakulipa baada ya ile miaka miwili. Kwa jamaa pale wamekaa wakaanza kushauriana. Mmoja akasema mimi nachomoka, naenda kutafuta kazi kampuni nyingine. Mwingine akasema mimi nabaki. Akaanza kufanya kazi pale kila siku, baada ya kutoka saa 11 anatoka saa 1 usiku. Wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, anarudi nyumbani. Nyumbani wanaanza kumwambia, "Ese, mbona siku hizi unachelewa kurudi nyumbani?" Akawahadithia, bwana ese, mimi natakiwa nibaki ofisini masaa mawili zaidi, ila sipewi hela yote ya ziada. Ila baada ya miaka miwili wamesema watanilipa zote kwa pamoja. Kamcheka akamwambia, hivyo umechanganyikiwa. Hivi kweli unategemea hiyo kampuni baada ya miaka miwili itakulipa kweli? Jamaa akasema hapana, mimi naendelea. Yeye aliamini, akaendelea, akaendelea, akaendelea. Ikafika wakati na yeye mwenyewe anachoka. Baada ya mwaka amekaa ametathmini, hivi haya masaa mawili mawili haya si ningeweza kwenda kufanya kitu kingine mimi jamani? Lakini nishakaa mwaka, akaamua aendelee tu kubakia pale pale. Baada ya miaka miwili kweli akapewa mpunga wake wote, pap, akawini. Now Mimi nina swali nataka ujiulize kichwani. Cha kwanza, hii story ambayo nimeishare, hii story ambayo nimeishare ni ya kutengenezeka tu. Do you know that hii story kesho unaweza ukairudia hivyo hivyo? Unaikumbuka? Yaani cha kwanza nikuulize ise, hawa jamaa walivyopunguziwa kazi waliambiwa wanatakiwa wafanye kazi masaa mangapi ya ziada bila kulipwa? Na uhakika kama sio wote hapa, 99% wote mnajua ni masaa mangapi ya ziada. Wote najua ni masaa mangapi ya ziada. Wote mnajua. Kwa nini unajua? Kwa sababu ipo kwenye story. Kitu ambacho kinakaa ndani ya story kinabakia kichwani. Kinabakia kichwani kitu kinachokaa ndani ya story. Kwa hiyo wewe ukiwa unafanya presentation yako, vile vitu vyako vile ambavyo unataka vibakie kichwani, vitafutiage story. Na usichanganyikiwe hapo ukaona ise hizi story mimi nitakuwa nazipata wapi? Practice makes nini? Perfect. Kwa unavyoendelea ku practice ndio unavyozidi kuwa na stories nyingi. Na stories zile ndio ambazo zinafanya watu wanafanya nini? Wana join. Kingine nataka niongelee mikono. Ukiwa unafanya presentation, jitahidi sana usiweke mikono mfukoni. Ukiweka mkono mfukoni, especially kwa desturi zetu sisi za Kitanzania, tunaona kama vile hautuheshimu. Kwa usiweke mikono mfukoni. Muhimu sana. Na kuna watu ambao kwa kawaida unaweka mkono mfukoni. Anza kujitrain kutoweka mkono mfukoni. Cha pili, mikono yako iwe ina move move. Mikono yako isibakie tu imekaa tu nje, haiko mfukoni lakini imetulia kule chini, hapana. Mikono yako iwe ina move. Unapotaka kuelezea point, kuna wakati unafanya hivi, au sio? Mikono yako inapokuwa ina move, inazidi kuwafanya wale watu wana connect na wewe vizuri zaidi. Kingine, ukiwa una move mikono, ngoja nisogeze hii mbali kidogo ili uweze kuniona vizuri. Ukiwa una move mikono, kuna mtu ameongelea kuhusiana na kushika simu. Kwa nini uishike simu? Kama simu yako ndo notes na nini, sawa, inawezekana. Ingawa professionally sikushauri ushike simu. Kama unatamani kuwa na notes pale, ukiweza kuwa umeziandika sehemu tofauti, safu zaidi. Ukiweza kuwa umezi note down kwenye karatasi ni nzuri, kwa sababu kijamii yetu ukishika simu yani unatuchanganya pale, wewe uko kwenye meeting au kuna vitu unacheki pale. Lakini pia simu ina mambo mengi, unaweza ukaona kuna simu zinaingia hapo kadhaa. Kuna mtu mimi najua alikuwa anafanya BOM, simu zinaingia, simu zinaingia, akasema jamani, samahani kidogo, akasogea pembeni akapokea. Najua ukimsikiliza yule mtu unaona kama aisee, mbona kama vile nimechanganyikiwa kabisa. Unaona kama vile mtu amechanganyikiwa, si ndio? Lakini kuna simu ukiona zinapigwa sana unaweza ukapokea. What if wewe ni mzazi, dada ulimwachia mwanao nyumbani anapiga simu mara sita pale, utapokea champion. Kwa simu mimi nashauri iweke pembeni, kuwa na karatasi na mikono yako iwe ina move hivi hivi kote, si ndio? Alafu kuna tofauti kati ya kufanya hivi na kufanya hivi. Yaani ukiwa unatumia mikono yako ukifanya hivi inaonyesha humility. Karibuni, karibuni kwenye biashara. Wewe usema karibuni sana kwenye biashara. Karibuni ni mimi na authority over you, lakini karibuni maana yake na yani nimejiloa vizuri. Kwa hiyo hata movement za mikono yako jitahidi sana isiwe hivi sana, iwe hivi zaidi. Okay? Ukiongea hivi wale watu pale hawafeel kama vile umewaheshimu vizuri. Ni muhimu sana. Ngoja nisome hii message ya mara kwanza kujoin, muhimu sana. Kesho tu nataka nijiunge na hii biashara, kwa kweli nisaidieni sana kwa mawazo. Karibu sana champion. Kama ndo umetaka kuanza biashara na upo kwenye hii meeting, upo sehemu sahihi. Karibu sana. Utajifunza mambo mengi mazuri sana na tutakusaidia, usihofu. So movement zako za mikono muhimu ziwepo. Kingine muhimu sana ni kumanage stage yako yote. Na hapa nilikuwa nataka nitoe mfano hai wa kumanage stage. Very important, usikae sehemu moja, usikae sehemu moja. And on top of that pia vile vile ukiwa una move kwenye stage, usimove haraka haraka namna hii, usimove haraka haraka namna hii, hapana. Unapo move kwenye stage, unapotembea kwenye stage, I hope mtaniona hapa vizuri kama natembea, sijui. Nilikuwa nimeandaa kamera nyingine lakini naona shida kuama. Unapo move kwenye stage, Una move taratibu taratibu, usimove haraka haraka, kwa sababu tumesema inabidi manage stage. Kwa hiyo unaenda kote huku na hivi haraka haraka, unapotembea pale watu wanaanza kufocus kwenye movement zako unapotembea pale haraka haraka, baada ya kusikiliza ule ujumbe. Kwa stage lazima uimanage. Kama una watu wamekaa huku na huku na huku, hakikisha una present kwa watu wote. Utasimama utawaangalia hawa huku. Mimi waga nasimama na waangalia labda wa upande huu, na wafocus kabisa. Najua wa huku nimewaweka pembeni, na waangalia hawa wa upande wa huku, naongea nao, na waangalia. Nikishamaliza pointi fulani, wakati naenda pointi ya pili, nasogea na wafuata hawa katikati. Nitasimama pale, nitapause, nitaongea nao wale wa katikati, nitawaonyesha wale wa katikati ya kwamba ninakuangalia, niko na nyie. Nitatoka pale, nitamove, nitawafuata hao wengine, na wengine nao nitawaangalia, nitawaonyesha ya kwamba nipo na nyie, naongea nao wote. Usije ukajisahau ukajikuta saa nyingine presenter, kwa sababu laptop ipo hapa, mimi niko na present namna hii tu, naongea na hawa hawa huku wote huku nimewasahau, yaani sina taarifa nao tena, mimi nipo na hawa naongea nao hawa tu. Hapana, hakikisha ya kwamba unaimanage ile stage yako. Na kwenye kumove kuna wakati unaenda mbele and then utarudi nyuma, unavyorudi nyuma, unasogea tena mbele, una move namna hiyo. Yaani unacheza kama V fulani hivi, unacheza kama V fulani. Very important huwe una move kwenye hiyo stage yako yote, kwa sababu usipo manage hiyo stage yote, kuna watu ambao unawapoteza pale, na unahitaji wale watu waendelee kuwa na wewe presentation yako nzima. Na unapoongea na wale watu, unapokuwa unafanya presentation yako, unaongea na prospects wako pale, very very important huwe unawaangalia, huwe unaangalia, usiangalie tu slide peke yake, slide peke yake, alafu ukirudi unaangalia paa kule juu slide, kwa sababu unaogopa unawaangalia. Na kuna tip moja, ukiona unashindwa kumwangalia mtu machoni, unamwangalia hapa kwenye komwe. Unapomwangalia hapa kwenye kichwa hapa hapa, unapomwangalia hapa, yule mtu ana feel kama vile unamwangalia machoni, kumbe wewe unaangalia vichwa vya watu ukutani na macho yao, unaangalia tu vichwa vya watu, kwa sababu bado unakosa ile confidence ya kumwangalia mtu machoni, lakini wale watu wanahisi ya kwamba unawaangalia. Unapofanya hivyo, audience muda wote inakuwa ipo alert ya kwamba okay, huyu jamaa kumbe ananiangalia. Na saa nyingine unajisahau as a presenter, unawaangalia tu hawa hapa mbele tu. Saa nyingine unamwona mtu anaongea, unaona kabisa huyu bwana anawapresentia hawa peke yake. No, angalia mbali kule pia, mfanye hata yule wa kule nyuma aone ya kwamba nipo na wewe kule nyuma, mimi nakuona. Audience yako, stage yako yote unafanya nini? Unaimanage wale watu wako wote pale wanakuwa hapo na wewe. Very important ukiwa unafanya hivi presentations. Na unajua kwenye presentation ni muhimu sana sana audience yako iwe na wewe. What if unatoa nondo za hatari ila watu hawazisikii, hawazisikii zile nondo? That means ile content yote ambayo umeitengeneza imepotea, yote imepotea. And naomba nitoe angalizo moja kwa sisi ambao tunafanya network marketing Forever, huwaga saa nyingine tunatumia muda mwingi sana kwenye kuboresha na kurembesha slide, muda mwingi sana kwenye kuboresha na kurembesha slide kuliko muda ambao umeutumia kwenye kuandaa ule ujumbe wako. Yaani mimi nikushauri kitu kimoja champion, ni bora utumie saa moja kuandaa ujumbe alafu utumie dakika 20 kuziandaa zile slides. Ukiwa umebebwa sana na slide, utajikuta ujumbe umetumia saa moja, ila slide zimekula masaa 5 kuziandaa, masaa 5 kuziandaa. Wakati unafanya presentation pale, zile slide mtu atasema wow pale. Ikipita slide haikumbuki tena, ila story utakayoitoa ataikumbuka. Story haipo kwenye slide, inatoka hapa kwenye kinywa chako. Kwa kumbuka, wakati unaandaa presentation, ujumbe ni muhimu kuliko urembo wa kwenye nini, wa kwenye slide. Unaweza ukawa na slides mbaya kama hizi ninazozitumia hapa, black and white tu, lakini bado watu wakaondoka na ujumbe, bado mtu akasema isee, nimejifunza kitu. Na unaweza ukatengeneza beautiful slides na pengine watu hata wasiconnect na wewe.
na watu wasisikilize hiyo presentation. Kwa hiyo hizo slides zikawa zimepotea bure. Kwa very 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 important guys. Hiyo ni tip tu ime cross my mind. Na kingine ambacho sijakiandika hapa lakini ni muhimu, mavazi. Mavazi yako always jitahidi, wanasema either yaendane au uwazidi kidogo, yaendane au uwazidi kidogo ile audience yako. Na ukiwazidi sana kupindukia, pia kuna baadhi ya watu wanaweza wakafeel kama aise, si mchezo. Kwa hiyo ukijiona umefika mahali alafu unaona umewazidi kupindukia, usisahau kuhakikisha kwamba unashuka kidogo, wale watu wazidi kuconnect na wewe, waone ya kwamba wewe ni mwenzao. Yaani unachofanya wewe au ulicho achieve wewe, na wenyewe pia wanaweza wakafanya, au na wenyewe pia wanaweza wakaachieve. Very important. Hiyo ni tip tu imekuja, but make sure you know zile basics za kuhakikisha kwamba uko smart hauziachi. Niliziongelea kwenye one to one, lakini nitaomba nizikumbushie kidogo. Number one, make sure umevaa nguo size yako. Kwa wanaume especially tuna hiyo changamoto sana ya kuvaa vitu sahihi lakini ambavyo vimetuzidi size. Kwa then unaonekana kama vile uko rough. Ukivaa koti la suti kubwa zaidi yako, yani bega lako liko hapa afu koti limesogea huku, unaonekana kama vile hauko smart. Make sure ya kwamba nguo ni size yako. Very important. Naongeleaga shati kwa mwanaume. Mwanaume ukifunga shati inatakiwa kola hapa kusiwe pana nafasi kubwa, pawe tu pana hewa, yani kidogo pa kubreathe. Ukiona umefunga kola alafu kola iko hivi na umeshafunga hapa, alafu mbaya zaidi ukavaa tai, alafu yani hapa mkono unaingia kwenye kola, hiyo shati kola kubwa mno, hauonekani smart. Umevaa tai, ulikuwa una nia njema kabisa, yani mimi nataka niwe smart kwenye presentation, lakini hauonekani smart. Remember, viatu vyeusi, mkanda mweusi; viatu vya brown, mkanda wa brown. Kumbuka hizo simple tips. Ukivaa shati la viboksi boksi, koti liwe plain. Shati la viboksi boksi, koti liwe plain. Ni wachache mno ambao wanaweza wakapangilia shati na koti lina viboksi boksi, kwamba labda viboksi ni vikubwa hapa hapa vidogo, rangi ya viboksi na huku vimeendana. Lakini ili uwe salama, ukivaa shati viboksi viboksi, huku kuwe plain, shati lina maua huku kuwe plain. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimevaa shati na maua maua, and then koti langu la viboksi, and then nikawa naiangalia picha, naona kabisa inaumiza macho. Kuna mtu akaniambia, moja tu ya leader akaniambia, "Say bro, ukivaa shati lenye maua hakikisha koti lako ni plain," and yani hiyo imestick. Hata siku moja sitarudia tena kuvaa shati la maua au vibox na koti la viboksi boksi. Shati lako liko plain, ukivaa koti plain no problem. Shati liko plain, koti lina viboksi boksi no problem. Pia kuwa makini ukivaa tai, kama tai ina viboksi boksi, ina mbwembwe mbwembwe, shati ikiwa plain the best. Ukitaka kucombine shati na tai zote zina mbwembwe mbwembwe, inabidi uwe mtaalam kupita kiasi. Kwa kuepusha haya mambo yote, wewe fuatisha viboksi kwa plain always, usivichanganye hivyo vyote au usivichanganye otherwise. Simple things guys, lakini utasimama pale mbele kwa ajili ya kupresent and kwa namna moja au nyingine unakuwa unabidi utumie yani hekima kubwa na utashi mkubwa, kwa sababu namna ambavyo umetokea na namna ambavyo tumekukaribisha, tunaweza tukakukaribisha kama mtu mkubwa mwenye mambo makubwa sana na vitu vingi mno, and then ukija pale kama vile tunaona mambo kama vile yako vizuri. Kingine muhimu sana, kama Edmund umepatia, kama unavaa koti lina buttons mbili, kwa wanaume ukivaa koti ambayo ina vifungo viwili, hichi cha chini waga akifungwi, unafunga tu cha juu, usifunge cha juu na cha chini. Ukifunga cha juu na cha chini, kwa wataalamu wanakuwa wanajua kabisa huyu bado anahitaji exposure, kwa hiyo cha juu tu peke yake, cha chini usifunge. That's the way to do it. Ukiona vipi wewe fungua, tukifungua no problem. Na koti jitahidi lisiwe limepitiliza mpaka huku kwenye vidole, koti lako liwe juu kidogo hapa, shati ikitokeza mbele ya koti fantastic. Tumekumbushwa hapo mkanda kwa mwanaume, be careful, mkanda wako usiwe umekatika katika. Kwa wadada pochi pia angalia kwenye mkanda kusiwe kumekatika katika. Very very important jamani, hivi ni vitu vidogo vidogo. Na mwingine amesema na socks jamani zivaliwe. Mimi nitasema ndio na hapana.
Kuna baadhi ya mavazi ambayo hutakiwi kuvaa soksi. Kuna baadhi ya viatu ukivaa soksi tunaona kabisa hapa nako pia kuna changamoto ya exposure au maybe fashion tu. Kuna baadhi ya viatu ambavyo ukivaa soksi hazitakiwi kuonekana. Kwa kama umevaa soksi, vaa zile ambazo hazionekani, zile ambazo zinaishia kule chini. Mara nyingi sana ukivaa suti yenye casual, ukivaa labda raba alafu umevaa na suti juu, ile shati koti suruali yako of course itaishia juu ya raba, isiwe juu sana. Sometimes waga namuona mtu amevaa suruali ipo kwenye ugoko, yani ile gap liko hivi. No, gap inatakiwa liwe dogo tu pale, gap dogo tu. Kwa ile gap dogo lile pale, ukivaa soksi, kama umevaa viatu vya casual, lakini umevaa raba, soksi zisionekane pale. Bila soksi, that's the fashion. Hiyo ndio inavyokwenda namna hiyo, okay? Sawa. Viatu kiwi sawa, tutapiga viatu kiwi jamani, sawa? Ya wababa ndio changamoto kubwa. Wadada wa kweli, mimi kusema kweli, kwa wadada wa Forever wengi naona kwa kweli mpo vizuri sana. Wadada very very rare kukutana na mdada ambaye labda ametuangusha. Hapana, wengi mnakuwaga very very smart. Wanaume ndio waga saa nyingine tunakuwa tuna changamoto nyingi sana kwenye kuhakikisha ya kwamba mambo yanakuwa kidogo sio mushkeli vizuri, yanakuwa naita mushkeli kidogo. Sawa sawa. Kuna mtu amesema jamani, wadada wameandika hapo, wadada kadhaa, jamani suti wanaume zisitubane sana. Haya, sawa. So tukumbuke pia vile vile, unajua fashion ziko za aina nyingi na kuna fashion za biashara, yani unaweza ukavaa kibiashara casual, smart, fantastic, lakini kuna mavazi mengine ni ya kutoka kabisa out kwenda kuenjoy beach. Usiyatumie kwenye BOM, usiyatumie kwenye BOM. Jamani, naomba nimeenda sana kwenye mavazi mpaka mtakuwa mmesahau zile tips zile. Tunakumbuka jamani, lakini kuna lakini kuna na tunakumbuka ukiwa unafanya presentation sema uta uta badala ya tuna tuna, very very important. Na kumbuka sana pia vile vile kabla ya kufanya presentation umefanya rehearsal, umetathmini namna ambavyo utaanza. Tumetoa baadhi ya tips za namna ya kuanza presentation. Unaweza ukatumia story, unaweza kutumia statistic fulani. Zote hizo ni njia tofauti tofauti za kuweza kuzitumia kuconnect na watu, na unaweza ukaiba. We iba tu, iba vitu kutoka kwa watu wengine. Kama umeona mimi nikiwaambiaga watu ya kwamba kuna mtu muhimu sana nataka nimtambulishe, huyu mtu ni wewe, watu wanafurahi. Iibe hiyo, nenda kaitumie, there is no problem. Hata mimi mwenyewe sijui hiyo kama nimeitengeneza mimi au nimeiiba. Kuna siku moja nilimsikia Blandina amejiintroduce akasema, jamani, mimi kwa ambao hamnifahamu mimi naitwa Blandina Njau, na kwa ambao mnanifahamu mimi bado naitwa Blandina Njau. Watu wakacheka pale wakafurahi. Nikasema okay, that's a good way. Kumbe ukijitambulisha namna hiyo watu wanacheka, wanakupenda, si ndio? Kwa hiyo iba vitu vitumie, and namna hiyo unaendelea kuboresha namna ambavyo wewe unafanya nini? Namna ambavyo unafanya nini, unafanya presentation. Jamani, kuna wakati na pause kidogo kwa sababu najaribu kusoma na maswali na messages hapa ili niweze kwenda vizuri. So guys, ukiwa unafanya presentation, kumbuka kuna maneno ni muhimu uwe nayo. Yani usipande pale kwenye stage yani huna idea unaenda kuanza vipi. No, no, no. You see, kumbuka unaposimama mbele kuongea, wewe unatuwakilisha sisi wote kwenye biashara. Unaposimama pale mbele kuongea, unachoongea ukakiongea seriously na kutoka moyoni. Wanasema ukiongea with conviction, ukaongea kwa kujiamini, kwa uhakika, watu wanakichukulia huo ni ukweli na wanaenda nacho. Na ndio maana ni muhimu sana kujitathmini na kuhakikisha ya kwamba umejipanga vizuri kila ambavyo unaenda kufanya nini, unaweza kuongea. Now naomba nimalizie kwa kushare just a few tips za kwenye kufanya BOM. Tumeongea generally mambo ya public speaking, lakini napokuja kwenye kufanya BOM wengi waga inawachanganya, lakini let me tell you, BOM ina vipengele vichache sana, and ukivijua hivyo vipengele inakusaidia. Unaweza ukaamua uanze BOM, uanze na kipengele hiki alafu uende hiki, lakini ni vipengele vichache tu muhimu. Na kwenye hivyo vipengele vyote, kila unavyofanya presentation kuna key points, kuna zile points ambazo ni muhimu sana kuzizingatia. Cha kwanza, kumbuka unapofanya BOM you must connect na audience. Lazima uconnect na audience.
Kabla ya kwenda straight kwenye kutoa nondo za kampuni na vitu vya biashara ya mtandao, connect na audience yako pale. Very very important. Cha pili, parts za BOM. Kwa ukiwa unaenda kufanya BOM unajiuliza naenda kuconnect vipi na hii audience? Na mara nyingi mimi I'll tell you, yani hii ndio sehemu ambayo waga inaniumiza kichwa kwamba before neno Forever nitaongea nini? Na kuna wakati nakuwa nimejipanga vizuri sana, kuna wakati nakuwa sijajipanga vizuri, najiona kabisa hapa nimeenda mbele, nimerudi nyuma, kama vile mimi mwenyewe najichanganya humu ndani. Kwa very important, connect with the audience. Hizo ni parts. Part ya pili ya BOM ni kuintroduce Forever. Wakati una introduce Forever champion, usisahau hata kama pale ukiangalia unamwona champion, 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 kuna wageni pale sita ambao they have no idea Forever ni kitu gani, hawajui. Kwa unapoiongelea Forever, vitu vikubwa viwili vya kuhakikisha umevikava. Cha kwanza, waonyeshe watu ya kwamba Forever is a big company, Forever ni kampuni kubwa. Cha pili, waonyeshe Forever ni kampuni ya uhakika. Hivyo vitu viwili, Forever ni big company and then Forever ni nini? Ni reliable. Hivyo vitu viwili very important. Cha tatu kwenye parts za BOM, yani ukiwa unaiwaza BOM yako network marketing. Network marketing nimeandika hapa, nimechapia, lakini nimeandika kwa maandishi makubwa, explain the concept beyond benefits. Namaanisha nini? Saa nyingine mtu anaiongelea network marketing anaongelea tu manufaa kwamba huu ni mfumo wa biashara ambao utakupa uhuru wa kipato, ni mfumo wa biashara ambao itafika siku ambapo ufanyi kazi ile hela zinaingia, ni mfumo wa biashara ambao mtaji ni mdogo, ni mfumo wa biashara ambao unatumia muda mchache sana, ni mfumo wa biashara ambao kuna watu watakufundisha, watakuongoza. Yaani ukatumia muda mwingi sana kuelezea benefits, alafu ile sehemu ya kuinyambua biashara ya mtandao ukairuka au ukaipuuzia, yani ukaipita prrr, chap chap. No, yani make sure ya kwamba benefits ni lazima uzikave, kwa sababu benefits ndo zinamfanya mtu aseme okay, na utaka huo mfumo wa biashara ya mtandao. So akishasema na utaka huo mfumo wa biashara ya mtandao, mpe zile basics sasa, mpe yale maelezo, mpe zile facts. Unajua facts zile zinaenda kichwani, sawa? Baadaye usiku akiwa analala usiku amehamasika kutoka moyoni, anamzuka, ila na kichwa na chenyewe kinapeleka taarifa. Kwa kichwa wakati kinapeleka taarifa, kichwa inabidi kiwe kina confirm kwamba yes, huu mfumo umekuhamasisha, una haki ya kuhamasika nao kwa sababu 1, 2, 3, 4. Kwa kama kichwa akijapewa nondo, akijapewa maelezo thabiti, usiku mtu wakati analala anakuwa amehamasika, lakini hajaelewa hata kidogo. Kwa make sure ya kwamba una explain biashara ya mtandao, na ili ukitaka watu waelewe biashara ya mtandao kiurahisi sana, kiurahisi sana, vitu viwili. Cha kwanza, lazima uonyeshe ule mchoro, bidhaa baada ya kutoka kwenye kiwanda, depot na nini na nini. Yani ule mchoro guys ndo unabeba maana ya biashara ya mtandao. Ule mchoro umuonyeshe, badala ya kwenda ile, sisi tunatoka hapa tunaenda moja kwa moja pale, unamuonyesha, si ndio? Umuonyeshe team, na wakati unaelezea team pale kuna picha zinazoonyesha zinamfanya yule mtu ana understand. Sasa ukishampa hayo maelezo hayo, kumbuka tulisema kila kitu ambacho ni very important jitahidi kukiwekea story yake. Kwa hiyo ukishaelezea biashara ya mtandao, hebu jaribu kutumbukiza hapo story. Weka mfano fulani ambao utamfanya huyu mtu aelewe. Kwa mimi saa ingine waga natumia mfano wa simu, naambia mtu, hebu imagine ukiamka asubuhi alafu Vodacom amekutumia message kwamba kama kuna mtu yote ana Tigo ukimleta Voda kila siku anavyonunua vocha tunakulipa percent. Nampa mfano fulani ambao akitoka pale inawezekana asikumbuke ile picha ya maduara kutoka kwenye kiwanda depo, akaisahau ile picha, lakini anaondoka na concept ameielewa kichwani vizuri sana. Kuna wengine waga wanatoa mifano ya mgahawa kwamba mara ngapi unaenda kula mahali unapenda chakula, unawaambia watu waende kula, wanaenda kula kule, wewe waga unalipwa ulipwi? Sasa hebu fikiria yule mwenye mgahawa akakwambia kwamba kila ukimletea mtu ale chakula, ukiniletea wateja watano, wewe unakula bure hapa. Kwa kila siku mimi kazi yangu kupeleka watu watano wale, mimi nakula bure. Unamjengea mtu picha fulani ambayo inamfanya akitoka pale anakuwa ameelewa ile concept. Akishaelewa concept vizuri, anapokutana na changamoto, anazimudu vizuri zaidi, kwa sababu concept ipo clear kichwani na huku moyoni pia anafanya nini? Amepata hamasa. And then unakuja kuelezea nini? Testimony, shuhuda. Wakati unaziongelea shuhuda, yani hapo sasa ni muhimu sana, muhimu sana. Unapoongelea shuhuda, inabidi ukumbuke ya kwamba watu wengi wanajiunga sio kwa sababu ya magorofa, Magorofa yale yanamhamasisha mtu pale, ila akiwa chumbani analala, yuko bafuni anaoga, mojawapo ya vitu vinavyomfanya mtu ana make decision sio magorofa yale, sio jumba la nani, hapana. Mojawapo ya vitu vinamfanya mtu ana make a decision na kusema mnaanza ni vitu anavyovitaka yeye. So wakati una share testimonies, endelea kuwagusia wao, endelea kuwaambia wewe. Kwa wakati unaonyesha gari, lionyeshe gari kwamba isee, huyu jamaa anaitwa fulani fulani amenunua gari akiwa kijana. Hebu jaribu kufikiria leo hii wewe ni mwanafunzi, you see, una refer to them. Leo hii wewe ni mwanafunzi, upo unasoma chuo, alafu unamaliza chuo una gari yako, unamfanya huyu mtu anaingia, yani zile testimony unazirefer kwake pia. Unaonyesha watu ambao wanaenjoy, mwambie yule mtu, hebu imagine unafanya biashara ambayo unafanya biashara. Usiseme tu tupo kwenye biashara ambayo kila mwezi tunaenda kunja. Imagine wewe unafanya biashara ambayo inakupa nafasi ya kuconnect na hao watu. Maana yake unapokuwa unaziongelea zile testimonies, unaendelea kurudi kwenye kumchukua huyu mtu, unamuingiza ndani ya zile testimonies, anaanza kujiona na yeye yupo ndani ya ile shuhuda. Anapozidi kujiona na yeye yupo ndani ya ile shuhuda, ana connect nayo vizuri zaidi. Kwa keep referring to them. Na wakati una share testimonies, vile vitu unavyovionyesha vile, labda umeongelea hela, umemwonyesha kwamba bwana huyu jamaa anaitwa Venance ametengeneza milioni 1, ameweza kusave milioni 11. Ukiishia tu hapo, hujaiconnect na yeye, unajinyima nafasi ya kufanya BOM yako iwe inamfanya mtu aone naitaka hii biashara. Mwambie, hebu jaribu kuimagine wewe unaweza ukaattack wewe mwezi huu, mwaka huu mpaka sasa hivi umesave kiasi gani, benki kuna kiasi gani? You see the way testimony, alafu unaipeleka kwake. Mwambie mjaribu kuimagine huu mwaka unakatika una milioni 11 benki. Hiyo milioni 11 benki utaenda kufanya nayo nini? Inawezekana upo hapa unaanza kugusia sasa vitu tofauti. Inawezekana upo hapa wewe una project zipo kichwani, una biashara ambazo unatamani kuzianzisha, na ukiipata hii milioni 11 aliyoipata Venance, unaenda kuzifanya hizo biashara, unaenda kununua hilo shamba. Labda hii hela hii kuna mzazi wako ambao unatamani kweli kweli kuweza kugusa maisha yake. Hii hela hii, si unaenda unagusa maisha ya mzazi wako. You see, umeichukua ile testimony ya Venance alafu umeirudisha kwao. Umechukua yale kwa sababu Venance amepata, ameweka hela UTT. Kuna mwingine anaweza kana anasema, yaani unaweka hela milioni 11 UTT, mimi nipe hiyo milioni 11 nikachukue nafaka. Connect na yeye kitu anachotaka, ili usiku akiwa analala, biashara inapokuwa inapita kichwani mwake, biashara inakuwa imeconnect na vitu anavyotaka. Sasa ukiwa unafanya BOM pale kwenye BOM kuna watu aina nyingi tofauti. Ndio maana mimi mara nyingi waga nasema najua tuko hapa wote tunatamani kupiga hatua, na nikisema tunatamani kupiga hatua haimaanishi una changamoto. Inawezekana uko vizuri kabisa, unataka kuwa vizuri zaidi. Inawezekana una gorofa, unataka kujenga mengine, uwapangishe watu. Kwa nini kwenye BOM kuna wengi pale? Namgusa na huyo. Nisiseme tu, najua inawezekana upo hapa una changamoto, na najua kama huna changamoto usinge, kuna mtu anakusikiza anasema, mbona kama vile nahisi sina changamoto, mimi nipo okay, na big dreams, nataka niende mbali, but sina changamoto. Huwezi ukaniambia mimi nina changamoto, umenipata? Kwa hiyo testimonies, back to the testimony. Unapo share testimonies, keep referring to them. Very, very important. Finally, ukiwa una close, tulisema wakati unaanza BOM, wakati una prepare, number one, prepare namna unaanza, namna ambavyo unafanya nini, unamaliza. Closing yako iwe vipi? Kwenye closing hapo ziko namna nyingi, na tukiwa tunaandaga BOM siku zote tunasema BOM kubwa hizi huwaga tunasema nani tunampa closing, maana closing ile ndio inaenda kumaliza kusiliba pale. Sasa closing tips number one, unaweza ukatumia story, unaweza uka close kwa kushare story, especially ukikaribishwa siku kufanya closing tu. Kuna siku umekaribishwa meeting, unaambiwa wewe utufanyie closing. Closing tu unaenda kufanya pale. Unapoenda kufanya closing, wala siku zote haimaanishi kwamba inabidi ukamfunike yule presenter. Hapana, wewe unaenda kusema vitu ambavyo vinamsaidia yule mtu, anaenda kufanya maamuzi ya kujoin. You can share a story, you can push people to take actions. Mifano nayotumiaga mimi ile ya mfalme ana binti, kaujaribu ule mfano, lakini usiujaribu kimoyomoyo. Ukitaka kujaribu ule mfano, useme kweli kwenye kinywa, utaona namna unavyoongea, sehemu ambazo una pause. Unajua nikiwa naihadisia ile story waga na kuna sehemu na pause, naambia bwana mfalme akawaita wale wanaume, Akawapanga wote mbele ya swimming pool pale, afu natulia, nawacha watu isink in, waione hiyo picha, maana nataka waende na mimi kwenye hiyo picha, si ndio? Wamekaa pale, akawaambia vueni, wote wakaanza kuvua nguo, wanajiandaa mara ghafla helikopta ikaja na mkono wangu naupelekaga hivi, ikasimama pale juu ya swimming pool, ikamwaga mamba, alafu ikaondoka. Yule mfalme akawaangalia wale watu akawaambia, you see, nimeitumia a story, lakini wakati naishare story nimeleta hapo kupata ile kuunderstand namna gani unavyotumia kila sehemu ya mwili wako kudeliver ule ujumbe. So find a story. Sasa wewe ukaichukua hiyo story, haujai practice completely, ukaenda kuifanya pale, utashangaa badala ya kuielezea kama a story, umeelezea tu kama kitu pa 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 pa, alafu watu hawajiconnect. Kwenye closing, another closing tip, unaweza uka close kwa kuwapa watu ngao. You know, mtu akitoka pale amehamasika, one thing for sure, anatoka pale anaenda kuongea na watu kuhusiana na Forever. Kwa mwambie anaenda kukutana na nini kule. Mwambie changamoto ambayo anaweza kukutana nazo. Mimi nawaambiaga utakutana na watu aina hizi tatu. Watu aina tatu, naanza kuelezea watu wasiojua, watu ambao wamefanya wakafeli na watu ambao wamefanya wakafanikiwa. Alafu nauliza yupi unadhani utamsikiliza? I mean, yupi ni sahihi kumsikiliza? Yupi utamsikiliza? Naambia mimi sijui, wewe utaamua, ila ninachojua yoyote ambayo utamsikiliza baada ya muda lazima utafanana naye. Closing. Fikiria vitu vya namna gani una close, na usiogope sana kurudia closing yako ile ile. Especially najua kuna watu mpo hapa kila wiki unafanya BOM na timu yako. Usichanganyikiwe sana kwamba kila wiki lazima nitafute closing mpya everything. No. The most important people pale ni ile nini, wale wageni. Wale ndio muhimu kuliko wote. So find a closing ambao unataka kuitumia, na siku hizi technology ziko nyingi, unaweza ukaenda hata kwenye AI, ChatGPT, uka Google, give me 5 tips to close a network marketing meeting. Pap, zitakuja pale. Tumia technology, itakusaidia kuweza kupata. Na nilikuwa namsikiliza Fraser Brooks akawa na share closing, akashare tip moja ya closing kwenye meeting za online. Akasema kwenye meeting za physical waga tukimaliza meeting tunawaambia wageni, kaa na mwenyeji wako hapa, ongea naye na mwenyeji wako atakusaidia kujibu maswali, and mtu kweli anakaa pale anasaidiwa. Ila za online ukawaambia wageni, na mimi nilikuwa nasema hivyo kila siku, ukimaliza meeting nitawaambia bana, karibuni sana, kama umeipenda hii biashara, tuko kwenye Zoom hapo, wasiliana na yule aliyekualika. I can tell you champion, ambao wageni ambao kweli waga wanakutafuta ni wangapi? Wachache mno, wengi inabidi wewe watafute. Kwa Fraser Brooks akashare namna ya kuclose meeting ya online. Yani it was genius. Jamani, tusiache kufanya personal development. Kuna vitips vipi unavipata amazing. Akasema ukiwa una close meeting online, nitaiongea kwa Kiswahili na Kiingereza. Ukiwa una close meeting online, mwambie thank you so much. Na kama umefika mpaka hapa, kama umefika mpaka hapa kwenye meeting yetu, basi wewe umequalify kupata nafasi ya kuongozwa kwenye hii biashara na mojawapo ya watu ambao wana mafanikio na wana experience. Kwa kuna mtu atakupigia simu. Huyu mtu ambaye atakupigia simu ni mojawapo ya watu ambao kwenye kampuni sisi tumewa identify kama very good mentors, kama watu ambao wanaweza wakamuongoza mtu kwenye biashara. Akikupigia simu, hakikisha unapata nafasi ya kuongea naye, kwa sababu kwa uhakika atakupa mwongozo mzuri sana. Kiswahili kigumu, lakini I hope umepata hiyo picha. Kwa Kiingereza inakuwa kitamu zaidi, kwamba if you've reached this part of the presentation, thank you so much for your time. If you have reached this part of the presentation, then you have qualified to get coaching and mentorship from one of our experienced people. So you will receive a call or a message from one of our certified mentors who is going to reach out to you and will provide guidance to you. And when they reach out to you, please have the courtesy of making sure that you take their call and you even meet up with them if possible. Maana yake namwandaa huyu prospect aye asubirie kutafutwa, si ndio? Kwa wewe ambaye umemwalika pale, unavyoenda kumtafuta wewe ambaye ndio umemwalika pale, hata kama ni mgeni, yule mtu pale anakuchukulia tofauti. Na ikitokea umemwagiza kiongozi wako ndo aende, kiongozi wako anazidi kuchukuliwa pale tofauti, kwa sababu anajua hapa ninatafutwa na mtu ambaye amepitishwa na kampuni kwamba ana uwezo wa kuniongoza. Kwa mwambie mtu kwamba hongera sana, kama umefika muda huu, kama umeweza kukaa na sisi kwenye mkutano mpaka sasa hivi, maana yake wewe Umefuzu kupata mwongozo unaofuata kutoka kwa mojawapo ya watu ambao wameshafanya hii biashara na wamefanikiwa. Kwa hiyo maybe ndani ya muda mfupi utapokea message au simu kutoka kwa kiongozi ambaye atakuongoza kwenye hii biashara. Akikupigia, akikutafuta, onana naye na mueleze changamoto zako zozote na atakupa mwongozo mzuri sana. Ume close your meeting. So guys, when it comes kufanya presentation, one thing I can assure you, practice. Fanya nyingi iwezekanavyo. Kumbuka kama presentation yako ya kwanza ni kali sana, umechelewa. Umechelewa champion. Unaanzaje na presentation kali? Umechelewa. Acha ya kwanza iwe mbaya. Kumbuka sentence nyingine, kumbuka, nothing creates a leader faster than public speaking. Hamna kitu ambacho kinamfanya mtu awe kiongozi haraka kama kufundisha au kuongea mbele za watu. Kwa hiyo wewe unataka kuwa kiongozi, tafuta fursa za kuongea mbele za watu. Wewe ambao unataka kujenga timu yenye viongozi, tafuta fursa za watu kwenye timu yako kusimama mbele kuongea. Unapofanya namna hiyo, unajenga viongozi kwenye nini? Kwenye timu yako. Na kufanya presentation ni skill muhimu sana sana sana, na ili uweze kuimaster, kazi ni moja tu, kuanza. Ukishaanza tu utakwenda vizuri sana. So mimi nawashukuru na tumefika mwisho kabisa wa presentation yetu. Sitasema uende ukamuone aliyekualika hapa, ila ninachokushauri ni kitu kimoja muhimu sana. Haya yote ambayo tumejifunza hapa yasiishie tu kwenye kujisikia vizuri. Kuna wengine mmesema mmecheka sana, fantastic. Wapi unaipeleka hii information? Namna gani unaenda kuitumia? Mimi nachokushauri usichanganyikiwe na haya mambo mengi. Kumbuka mimi nimefanya presentation 1000, si ndio? Kwa hiyo usichanganyikiwe na haya mambo yote. Wewe chagua kitu kimoja, chagua vitu viwili. Sema hebu ngoja niende nikafanyie kazi aka kaeneo kamoja. Hebu ngoja niende nikafanyie kazi closing pamoja na nini na mimi mwanzo na mwisho. Hapo katikati acha niendelee kuboronga, lakini nianze vizuri nimalize vizuri. Nenda kachague kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi. Maybe utaenda kutengeneza story zako vizuri, shuhuda zako vizuri. Choose kitu kimoja, vitu viwili, nenda kavifanyie kazi champion. Ukifanya hivyo, hii knowledge itakusaidia kuanza kufanya nini? Kuprogress.